Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema usiongeze maadui katika maisha yako. Hakuna kitu kibaya katika maisha ya mtu kama kuongeza maadui. Maana maisha yako yote yatakuwa ni maisha ya vita vikali, upinzani kila kona. Utachoka mapema katika safari ya maisha yako. Kwa hiyo somo hili linakwenda kutukumbusha na kutusaidia ili tusiongeze maadui katika safari ya maisha yetu. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza kupitia kipindi hichi. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika Nuru ya Maisha.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am.
Somo ambalo liko hewani, usiongeze maadui katika maisha yako. Usiongeze maadui katika safari ya maisha yako. Kila mtu ana maadui katika maisha yake. Wako maadui ambao Mungu amewaruhusu kwenye maisha yake kwa ajili ya kusudi lake. Lakini pia wako maadui ambao wewe unawaongeza katika maisha yako. Sasa hawa maadui ambao wewe unawaongeza katika maisha yako, Mungu hakuwapanga wala sio mapenzi ya Mungu wawe maadui katika maisha yako. Kwa hiyo chochote ambacho unakiongeza wewe kwenye maisha yako tofauti na kile kitu ambacho Mungu alikiplani kwenye maisha yako, kinakuwa shida kubwa kwenye maisha yako, kinakuwa kizuizi kikubwa kwenye maisha yako. Epuka siku zote kwenye maisha yako kuongeza maadui wa maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 3 mstari wa 1 na wa 3, Biblia inasema hivi: basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani, ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua, ili kuwafundisha vita hasa ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule. Aliwaacha wakuu watano wa Wafilisti na Wakanaani wote, Wasidoni na Wahivi waliokuwa katika kilima cha Lebanon, toka mlima Baal-Hermon mpaka kuingia Hamathi. Kwa hiyo Mungu aliwaacha, na Mungu anaeleza kabisa aliwaacha ili hawa kizazi kilichokuwepo na kinachokuja kipate kujua vita vyote. Siri ya mafanikio ya mtu iko katika kujua vita vyote, ajue namna ya kupigana. Kwa nini? Katika kupigana ndiko kwenye hazina ambazo Mungu amezificha kwenye maisha yako na maisha yangu. Ndiko kwenye kumjua Mungu katika viwango tofauti tofauti. Wakati tunaposhinda vita moja, tunamjua Mungu. Na kumbuke, katika hivi vita ambavyo Mungu ameviruhusu, Mungu mwenyewe ndiye anayekupigania, ndiye anayekutetea, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka wewe ujue. Anataka ufanikiwe sana katika maisha yako. Sasa hivi vita vingine ambavyo wewe unaviongeza, hivi ndio hatari sana kwenye maisha yako, kwa sababu havina kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo vikikushinda, unaharibikiwa kwa kiwango kikubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo epuka kuongeza maadui ambao Mungu akukupa kwenye maisha yako. Namna ya kujiepusha na kuongeza maadui kwenye maisha yako. Sasa tutakwenda kuangalia njia tatu. Ziko njia nyingi sana, lakini hizi njia tatu ndio msingi ambazo zitakusaidia kuzifahamu na njia nyingine na nyingine na nyingine, ili usije ukaongeza maadui kwenye maisha yako. Njia ya kwanza, usilipize kisasi katika maisha yako. Usilipize kisasi kwenye maisha yako. Wazo la kutaka kulipiza kisasi linatengeneza vita ndani yako ambayo inazaa chuki, hasira, wivu na kadhalika. Sasa hivi vitu vyote vya chuki, hasira, wivu ni mlango wa adui yako ambaye anaitwa mauti kupata nafasi ya kuharibu maisha yako kupitia hasira, kupitia chuki, kupitia wivu. Anajifichia hapo. Kwa hiyo ataharibu maisha yako, maana huwezi kupigana naye. Umefanyiwa jambo baya kwenye maisha yako, umeumizwa, umefedheheshwa, umeonewa, usilipize kisasi. Wazo la kulipiza kisasi likishaingia ndani yako, manake kumbuka, unaongeza maadui kwenye maisha yako. Nini cha kufanya? Uwe tayari kusamehe. Kusamehe ndio mtaji wako wa kwenda mbele, ndio mtaji wako wa kukufanya upunguze maadui kwenye maisha yako. Warumi 12:19 Biblia inasema hivi: wapendwa, msilipize kisasi, bali pisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, ni juu yangu kulipiza kisasi, nitalipiza. Umemsikia Mungu anapozungumza? Wewe usiingie kwenye mtego wa kulipiza kisasi, yupo wa kukulipizia kisasi. Kwa hiyo samehe, songa mbele. Kwa kufanya hivyo, unapunguza maadui kwenye maisha yako. Njia ya pili ambayo itakusaidia kupunguza au kuondoa maadui kwenye maisha yako ni hii: kuwapenda na kuwaombea wale wasiokutakia heri kwenye maisha yako. Ni jambo gumu sana kwa akili kuwapenda au kuwaombea watu ambao hawakutakii heri kwenye maisha yako. Lakini wewe ukijua faida ya kutokuongeza maadui kwenye maisha yako, ile hali ya kujua kwamba sitakiwi niongeze maadui kwenye maisha yangu, inaruhusu neema ya Mungu kuwa juu yako, ambayo itakusaidia wewe kuwapenda na kuwaombea. Kwa nini? Kwa sababu unapowapenda na kuwaombea, unapunguza maadui kwenye maisha yako. Kwa hiyo unarahisisha safari yako ya maisha hapa duniani. Unarahisisha kulifikia lile kusudi la Mungu, kufanikiwa katika maisha yako na uzao wako. Na unapotambua, inakusaidia sana kufika kwa haraka pale Mungu alipokukusudia. Kumbuka, Yesu alikuvumilia sana. Yesu alikuchukulia sana. Mpaka leo upo ni kwa sababu Yesu anakupenda na anaendelea kukuombea, japokuwa unamkorofisha mara kwa mara kwa mawazo yako na kwa matendo yako, lakini anakuchukulia. Ndio maana Mungu anataka na wewe usiongeze maadui, punguza maadui kwa kuwapenda. Yesu alinipenda mimi, mimi nikawa rafiki yake. Nilikuwa namuuzi sana, angenichukulia mimi kama adui, angenipoteza, maana mimi ningekuwa adui yake. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 5 43 mpaka 45, Biblia inasema hivi: mmesikia ya kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Sasa hiyo ndio asili yetu. Ukionewa urudishe kisasi. Sasa Mungu anasema hapana, usifanye hivyo. Lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeheni wanaowauzi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio na haki. Kwa hiyo sifa mojawapo ya kuwa mtoto wa Mungu ni hii, kuwapenda wale wanaokutakia mabaya kwenye maisha yako, kuwaombea wale wanaokutakia mabaya katika maisha yako, kwa sababu unapowapenda na kuwaombea unauondoa ule uadui kwenye maisha yao juu yako, na neema ya Mungu inakuwepo kukusaidia. Kwa hiyo siku zote kumbuka kupunguza maadui kwenye maisha yako. Jambo la tatu la kuepuka maadui kwenye maisha yako au kupunguza maadui kwenye maisha yako, kataa ujinga. Ujinga ni adui mbaya sana ambaye wewe ukiamua unaweza kumwepuka katika maisha yako. Kile kitabu cha Mithali 4:13 Biblia inasema hivi: mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Kwa hiyo kwenye elimu au kwenye maarifa Mungu ameficha uzima wako. Kwa hiyo unapokataa ujinga kwenye maisha yako, maanake unapunguza maadui kwenye maisha yako. Kile kitabu cha Hosea 4:6 anasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo unapokosa maarifa katika maisha yako, maanake unaongeza maadui, na hao maadui watakuangamiza kwa kukosa maarifa. Huwezi kwenda mbali zaidi ya ufahamu uliokuwa nao. Unataka kwenda mbali katika maisha yako, ongeza ufahamu, maanake unapunguza maadui kwenye maisha yako. Ujinga ni kama mtu anatembea katika giza, hakika maisha yake yatakuwa ni ya kupapasa, na adui atamrarua sana, kwa sababu anabahatisha kwenye maisha yake. Kataa ujinga kwa herufi kubwa kwenye maisha yako. Mungu anasema hivi, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mtu mzima. Kuna namna ambayo wewe ambaye ni mtu mzima ukilelewa katika njia, ingekuwa umelelewa katika njia impasayo, ujinga usingepata nafasi kwenye maisha yako. Kwa hiyo hata wewe ambaye ni mzazi, mtoto lazima umlee katika njia impasayo, na Biblia inasema ukimlea katika njia impasayo hataiacha, maanake utampa maarifa ambayo yatamsaidia siku zote kwenye maisha yake. Ujinga usipate nafasi katika maisha yake. Kama ni mfanya biashara, utajua ya kupasayo kwenye biashara. Kama ni mkulima, utafahamu ya kupasayo katika ukulima. Kama umeajiriwa, utajua ya kupasayo katika ajira. Kwa hiyo kila eneo ambalo Mungu anakuposition wewe utafanikiwa, utashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu yupo akutie nguvu. Mungu akubariki sana katika maisha yako. Punguza maadui. Barikiwa.